Naam, mwanamichezo karibu sana popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, tuziweze kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi, taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwa maana sisi tuko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupasha zile matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya soka ya Young Africans. Si mwingine ni kocha ambaye anatajwa kujiunga na miamba ya klabu ya soka ya Young Africans kuja na miongoni mwa wachezaji wake. Miongoni mwa watu ambao pia alishawahi kufanya nao kazi ni Pacome Zouzoua Pedo, ya kwamba inafahamika ya kwamba kocha huyu alishawahi kuhudumu na mchezaji huyo katika viunga vya Ufaransa pale jijini Bordeaux. Inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya soka Young Africans upo tayari kwa ajili ya kila kitu na management nzima kuhakikisha kwamba msimu huu kocha huyo basi anakwenda kuwapa kile ambacho Young Africans walikuwa wakikiamini na walikuwa wakikisha huku ya kwamba pengine huenda muda wowote na saa yoyote basi inaweza ikawa furaha kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Zipo taarifa nyingi ambazo zinaweza kugusia kuhusiana na swala zima la kocha huyo kwa ajili ya kujiunga na miongoni mwa miamba ya klabu ya soka Young Africans, mabingwa wa msimu wa mwaka 2024 2025 msimu huu na misimu mitatu nyuma, nikiwa na maana ya back to back takriban kwa miaka minne hivi sasa Young Africans ndio wamekuwa watawala wa mpira wetu wa Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba ziko sajili nyingi, sajili mbalimbali ambazo kocha huyo pia amependekeza huenda kama zikifanyiwa kazi na uongozi pamoja na benchi zima la klabu ya soka Young Africans, basi wao binafsi wanaamini ya kwamba huenda kukawa kuna msimu bora sana kuliko kuwahi kutokea misimu yote ndani ya viunga vya Young Africans. Pengine labda kwa usajili ambao huu unaokwenda kufanyika ndani ya klabu ya soka ya Young Africans unaweza ukawa kwenda kuwa tishio kweli kweli, kwa maana wanatajwa nyota hatari ambao walishawahi kusumbua katika ardhi ya Afrika, wanatajwa kujiunga na miamba hiyo ya soka ya Young Africans kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hizi ni taarifa nyingi ambazo kila mmoja anatamani kuzisikia kuhusiana na miamba hiyo ya soka kutokea pale nchini Tanzania, nikiwa na maana kanda ya Afrika Mashariki. Ni klabu pekee ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa kati ya klabu ambazo utakazozitaja tatu, hakika hautoacha kuhitaji klabu ya soka ya Young Africans. Young Africans wamekuwa ni kivutio bora sana miongoni mwa ardhi ya Afrika Mashariki na Kati, kwani kila timu inatamani kucheza na Young Africans kwa ajili ya kujiangalia na kipimo zaidi kwa upande wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye tournament za kimataifa. Mfano mzuri ni kwa klabu ya soka ya Lion Sport wametangaza ya kwamba katika mchezo wao wa ufunguzi basi kwenda kuwatambulisha wachezaji watakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Hivi utaona ni namna gani ambavyo uongozi wa klabu ya Young Africans una shauku na kuona kile ambacho kinafanywa na miamba hii ya soka kutokea katika mataifa kadha wa kadha ambao vinashawishi na wenyewe pia kujiunga na miamba hiyo ya soka kutokea ardhi ya Tanzania. Lakini pia vile vile ziko baadhi ya vilabu pamoja na wachezaji, kila shauku la mchezaji ni kuona pengine huenda kama akapata nafasi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na yeye pia anakwenda kuonesha uwezo mkubwa aliyokuwa nao kujiunga na miamba hii ya soka ya ardhi ya Tanzania. Na katika usajili ukiachana na kocha, taarifa ambazo zimeweza kunifikia hivi punde ni kuhusiana na wachezaji kadha wa kadha ndani ya kikosi cha Young Africans kupewa a thank you, nikiwa na maana ya mkono wa kwaheri. Miongoni mwa wachezaji ambao na wao pia wanasadikika kwa ajili ya kupewa mkono wa kwaheri ni Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye alijiunga dirisha dogo na klabu ya soka Young Africans mkataba wa miezi 6. Tayari mkataba huo umeshafika tamati na mchezaji huyo ameshabadilisha bio yake ya kwenye Instagram page yake na kuandika kwenye klabu ambako alikotokea, si mwingine bali unaweza kumuita Israel Patrick Mwenda. Klabu aliyotoa ametokea kabla ya kujiunga na klabu ya Young Africans ilikuwa ni Singida Black Stars. Tayari mkono mwingine wa thank you tayari ulikuwa ukimuhusu Mudathir Yahya Abbas, tayari naye pia amekwisha kupewa mkono wa kwaheri na miunga na viunga hivyo vya klabu ya soka ya Young Africans. Hii ni baada ya klabu ya Young Africans kupata usajili wa Domalo ambaye alikuwa katika kikosi cha Singida Black Stars. Hivyo uongozi wa klabu ya soka Young Africans walishampa mkono wa kwaheri na kuamua kufanya uchaguzi mwingine muhimu ya kwamba pengine labda unaweza kwenda kuwasaidia kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Ikumbukwe ya kwamba Mudathir Yahya Abbas alijiunga na Young Africans akiwa kama mchezaji huru kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya kuonesha performance nzuri katika mechi kadhaa, Young Africans iliamua kumuongezea kandarasi ya miaka miwili kwa ajili ya kuendelea kutumikika ndani ya ardhi hiyo. Lakini pia vile vile waliporejea na kurudi, mkataba wake mchezaji huyo ulisha kufika tamati, na hivi tunavyozungumza mchezaji huyo hana tena mkataba na klabu ya Young Africans, na tayari pia alishawapelekea ofa ya kwamba anahitaji kiasi kadhaa cha pesa ambacho kinaweza kumfanya yeye aendelee kusalia kunako viunga vya Young Africans. No doubt kitu kama hiko kilifanyika, lakini pia vile vile mambo yalikuwa mengi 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 kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kufanya kile ambacho wao wanakiamini kuelekea katika msimu wa mwaka 2025 26. Hali haikuwa kama vile ambavyo Mudathir Yahya Abbas alikuwa amepanga, hivyo anaangalia kama anawezekana pengine labda katika dirisha hili la usajili mchezaji huyo atakwenda wapi na atakwenda kujiunga na timu gani. Hayo yote tutakusogezea hapa mubashara kwa kupitia channel yetu ya YouTube channel ya Young TZ. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata notification na updates mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupasha matukio mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Stay tuned. We are Young TZ.